Kaduguda, Simba wa Yuda, ameshakuwa katibu mkuu wa Simba Sports Club.
Muhina Kaduguda.
Anaifahamu in out Simba tofauti hata na mimi. Lakini kuna watu mimi nikiongelea habari za Simba kwa fakti yangu mimi huwa wanasimama na kunitengenezea uadui. Lakini amekuja mtu mwenye Simba yake, Muhina Kaduguda, akasema hivi, viongozi wangu ninawaheshimu, lakini uongozi wangu umeteleza kwenye usajili wa Fredi na Jobe. Wale wachezaji tukisimama tukitafuta tunawapata Tandale na Mwananyamala.
Okay.
Ametengeneza uadui. Sasa sembuse mimi Sam Simba niongee kitu ambacho kwamba kinakwenda kutengeneza kwenye uongozi kwamba hiki ninachokiongea wakifikie basi wakirekebishe. Sina ugomvi na Mangungu, sina ugomvi na Trai, kiongozi wote wa Simba wote mimi nawakubali Kajula. Lakini mwisho wa siku lazima turekebishe pale ambapo tunaona sisi kwamba kuna sehemu kuna tatizo. Usajili wa Fredi na Jobe wao uongozi walimwamini, lakini naamini kabisa Benchika sio usajili wake. Ukiangalia kwamba kwenye mechi kama hii kubwa ya klabu bingwa Benchika anashindwa kuwaamini wale wachezaji. Kwa hiyo moja kwa moja inaashiria kuna tatizo. Asilia striker namba 9 hakuna, jana tumecheza naye. Jobe kaja kuingia dakika ya 83 dakika.
Nikuibie siri.
Kwa hiyo ina maana kuna kitu ambacho Benchika hana uhakika na wale wachezaji. Hiyo tuiache.
Nikuibie siri.
Naam.
Wale waliwasajili kwa ajili ya Mashujaa na timu kama Prison.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho sisi hatupo serious kwenye haya mashindano. Kwa hiyo mimi tuache, kwa sababu naamini kabisa dakika 90 za kwanza Simba wamezimaliza Benjamin Mkapa. Bado dakika 90 za Cairo Misri. Lakini amini kabisa wanaposema kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Kwenye mpira chochote kinawezekana. Mimi nauheshimu sana mpira. Lakini kwa quality ya Simba hainipi, hainishawishi kwenda kuamini kwamba tuna qualify nusu kwa finali.
Yuko nje huko anapiga mziki kwenye hilo, kwenye tangazo la hilo njoo.
Hizo ni ndoto za Alnacha. Ila siwezi kumaliza maneno na uheshimu sana mpira.
Sawa, kwa namna ambavyo mmecheza jana na kupoteza mechi jana, unaona mnaenda ile kuvuka ile robo ile.
Penda lakini wewe mgonjwa kumpa wewe
Ndio maana narudia swali lako.
Tumalizia.
inakuwaje wewe inakuwaje mgonjwa una nani una
Meneja, tumaliza, meneja. Basi, nataka tumalizie hilo.
Nalirudia swali lako kwamba siwezi kumaliza maneno. Dakika 180 zimeshatumika dakika 90. Simba anakwenda kumaliza dakika 90 Cairo Misri. Siwezi kumaliza maneno kwamba Simba moja kwa moja ametoka. Huu ni mpira.
Tuache kupora.
Lazima niongee fact kwamba mpira una matokeo ya kikatili. Lolote linaweza kutokea Cairo. Lakini quality ya Simba inanifikirisha mara mia mia, mara mia mia.
Mara mia mia.
Kwa vile tumewazoea.
Tunaendaje kumtoa Cairo Misri? Kwa sababu zipi? Lakini siwezi kumaliza maneno.
Mzee Makoto, mbona unataka kumuua mwenzako?
Kwa vile tumewazoea, yani kwa vile tumeshawazoea hawa hawariziki mpaka wapate tano. Kwa hiyo wamepigwa moja.
Bado kuna mechi mzee wa maokoto kule, bado.
Ndio hiyo moja, bado kuna goli 4.
Goli nne.
Bado kuna goli 4.
Sawa bana Sam, leo umekuja kupata burudani kwa wajukuu wa Nelson Mandela dhidi ya wajukuu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Unaona itakuwa mechi namna gani?
Ni mechi ngumu na ni mechi nzuri kwa sababu ukiwaangalia Dar es Salaam Young Africa, ukiwaangalia Mamelodi, nimejaribu kuwafuatilia. Ni watu wa kucheza, yani wana show game. Yani ni watu wa kupishana. Kwa hiyo leo ninaamini kwa shabiki yoyote atakayepata nafasi ya kuingia uwanjani, tutaenda kupata burudani nzuri sana kwa sababu wote wanacheza mpira wa chini. Gamondi anaifahamu vizuri in out Mamelodi. Kwa hiyo leo tutaenda kukutana na watu ambao wanacheza kimbinu zaidi. Ila Yanga ninawatahadharisha wacheze kwa discipline, wasitengeneze makosa madogo madogo. Wanaenda kucheza na timu ngumu, timu ambayo inaweza kufanya lolote ndani ya dakika yoyote. Pale mbele mabeki nawaamini sana kwa sababu ukimchukua Jobu, ukimchukua Baka ni madefender wa taifa ambao wale ndio walitupeleka AFCON. Kwa hiyo ina maana ninawaamini. Wana namba 6 katili Aucho. Kuna namba 8 ambaye anajua nini anachokifanya na leo ndio siku yake, Mudathiri ya haya Abbas. Nina Pacome, kuna Maxi, kuna Aziz Ki na ninahisi leo kocha anaweza kaanza na Mzize au akaenda na Musonda. Yote kwa yote mimi naamini Yanga wakitengeneza discipline uwanjani, wakiwa wameshika yale ambayo Gamondi amewapa maelekezo kwa siku ya leo, wanaenda kuwafurahisha wananchi na wanaenda kufurahisha Tanzania. Jana yale maumivu tunaweza leo kidogo tukapata, japo tutapata shida kutoka kwao, lakini acha iwe, huu mchezo hauhitaji hasira.
Acha. Bana Samuel, bana Tumazi, bana mtumie salamu Ahmed Ally.
Naam.
Kwa sababu najua
Ahmed Ally kaka yangu mimi namheshimu sana, ila siwezi kumlaumu. Kwani ni kazi gani anafanya Simba?
Si afisa habari yule.
Afisa habari analipwa mshahara kwa ile kazi ya kuongea, mwache aongee, ila mashabiki wasipende kumwamini.
Mwache aongee.
Mimi nawasihi wasimwamini kabisa, kwa sababu tulia kidogo Mzee Maokoto, ngoja kidogo Maokoto.
Naomba nimsaidie. Sam, ngoja, Sam, usikatishe, ngoja.
Nini?
Sam, kwa Ahmed Ally naomba nimsaidie. Pale kuna Simba mbili, kuna Simba ya Ahmed Ally alafu kuna Simba inayocheza. Na siku akija kukutana, sijui moto wake utakuwaje. Endelea.
Sawa, hebu tumalize basi Sam.
Ndio maana anasema hivi, Ahmed Ally ni mfanyakazi ndani ya taasisi ya Simba Sports Club na yeye analipwa kwa position ya usemaji. Kwa hiyo ana uwezo wa kuongea jambo lolote. Kiufundi Ahmed hajui. Yale maneno anayoongea angeongea Benchika kwetu ungemwamini. Kwa mimi siwezi kumwamini Ahmed Ally, hawezi kunipeleka uwanjani kwa sababu maneno yake hayana uhalisia na kitendo anachokiongea. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea kwamba anaongea kitu gani. Tunakwenda kumfunga National. Goli kuanzia tatu tutashangilia kuanzia goli tatu. Una quality ya mchezaji gani? Mchezaji yupi anaoweza kuipenya ngome ile na kwenda kumwadhibu Mwarabu goli tatu? Ni kitu ambacho hakina uhalisia. Jaribu kuwadanganya watu na angalia na uhalisia na kile kitu tunachoongea. Kwa hiyo mwisho wa siku nimwambie blaza wangu anaifanya kazi yake vizuri sana, ila anaoishi nao mimi naamini hawajielewi.